Jambo na karibu mtazamaji wa Tumaini Television, ni kualike katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Jambo Rafiki, kipindi ambacho kimekuwa ni sauti ya mtaa, na leo Jambo Rafiki inakujia kutoka hapa ni mpakani, hapa ni mpakani mwa Buza pamoja na Mwanagati. Kilichonisukuma kunileta hapa mtazamaji wa Tumaini TV, mmekuwa mkifahamu kwa mara nyingi sana kwamba kuna jina maarufu huku kwetu Buza. Hapa najua niliposema kuna jina maarufu sana hapa Buza, na hili jina utakuwa mtazamaji sio mara ya kwanza kulisikia. Wengi wamekuwa wakisikia kuna mahali panaitwa Buza kwa Mpalange. Hivyo basi leo hii Jambo Rafiki sauti ya mtaa imenilazimu kuweza kufika mahali hapa niweze kupiga stori na wananchi wa maeneo haya kuweza kujua upekee wa Buza kwa Mpalange uko wapi, na je, kwa nini kwa Mpalange na kwa nini jina hili limepata umaarufu sana? Ungana nami Sostenes Chuma, sauti ya wasiokuwa na sauti, niweze kupiga stori na watu wawili watatu kuweza kufahamu asili ya neno Buza kwa Mpalange, lakini pia atuweze kusikia walau mawili matatu changamoto zao za hapa na pale. Hivyo basi tunalazimika kuchukua kipaza sauti tayari kabisa kwenda kukutana na wananchi wa hapa Buza kwa Mpalange waweze kuniambia Buza kwa Mpalange kunani. Hii ni Jambo Rafiki sauti ya mtaa. Mimi ni Sostenes Chuma, fuatana na
Jambo Rafiki.
Sauti ya Mtaa.
hii ni Jambo Rafiki sauti ya mtaa. Kama nilivyokuambia hapo awali, nipo Buza na nipo Buza kwa Mpalange, wilaya hii ya Temeke. Hapa nilipo nipo na maswaiba zangu, nimekutana nao hapa tuweze kupiga stori mbili tatu ili walau waweze kutueleza upekee wa Buza na hususan ile jina Mpalange na stori nyingine nyingine zitafuata kadiri tutakapokuwa tunaendelea kuongea. Bwana, mambo vipi wazee?
Bwana safi kama kawaida.
Kama kawa harakati. Hebu tafadhali unaweza ukajitambulisha ni nani? Unaitwa nani?
Ni sawa, mimi naitwa Ali Ali Selemani, mkazi wa Buza kwa Mpalange.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo karibuni sana.
Asante. Na brother hapa mwananchi, naona umetupia uzi wa Yanga nini?
Mimi naitwa Yusuf Mpelela au maarufu Mpelela Aziz Ki.
Mpelela Aziz Ki. Bwana, watu wa Yanga wana mbwembwe. Hapa hamna mtu wa Simba hapa eh, anaweza hata akana eh. Mpo. Unamsikiaje aliposema kwanza masuala ya Aziz Ki wakati sasa?
Huyo bwana kapotea.
Hapa Buza mashabiki wa timu kubwa ni watu gani hapa kwa Mpalange?
Huyo hapa bwana Simba tu peke yake. Huyo peke yake.
Ngoja eti ngoja tuanze tu research ndogo hapa hapa. Watu wa Simba hapa wangapi? Hebu nyosha mkono watu wa Simba. Wananchi wawili tu. Bwana Simba nimetisha. Bwana hakijaleta hicho. Sasa mimi nimekuja Buza leo kwa mara ya kwanza. Na hapa nimeambiwa ni mpakani kwa Buza na Mpalange. Una miaka mingapi hapa Buza?
Hapa Buza mimi na miaka kama 16 hivi.
Miaka 16. Na bwana bro hapo
Miaka 14.
7.
7. Nianze na wa 16. Nikuulize tena jina unaitwa umesema?
Naitwa Ali Ali Selemani.
Ali Ali. Mr. Ali, hebu tupe historia kidogo ya kwa nini Buza kwa Mpalange.
Sawa sawa. Buza kama Buza, Buza ilikuwepo na inabeba jina la Buza kama Buza kawaida yake. Unaona sawa, kukawa na kitongoji kinaitwa kwa Mpalange.
Yaani hiyo Buza lilikuwepo toka awali.
Yaani Buza ilikuwepo toka awali. Ni Buza. Kwa mfano kama Buza kwa Orenge mpaka kufika Buza kanisani.
Ndio. Ndio.
Buza kwa Mpalange ni kitongoji ambacho ilikuwepo kuna jamaa mmiliki muasisi toka miaka hiyo ambaye alinunua eneo kama, yani eneo ni kubwa kama eneo kama mmiliki wa eneo. Akawa anaitwa Mpalange. Na miongoni mwa sehemu ambayo ilikuwa anaishi kuna kisima chake ambacho cha asili. Wenyewe wanaita kisima cha asili. Unaona bwana, kwa sababu kila mtu anakuja anaendaga kukiangalia hicho kisima. Unaona bwana. Kwa hiyo sasa wao wameunganisha wakaita Buza kwa Mpalange, lakini Buza iko kwa Mpalange iko mpakani kati ya Mwanagati na Buza, kwa sababu yeye iko Temeke, Mwanagati, Ilala.
Jambo Rafiki.
Sauti ya Mtaa.
Mtazamaji wa Tumaini TV tumerejea tena. Tumaini TV inapatikana katika kisimbuzi cha Azam channel 470 na hii ni Jambo Rafiki sauti ya mtaa. Bado kama nilivyokuambia hapo awali tuko Buza, tupo Buza kwa Mpalange. Ulisikia watu wakilielezea kwa mahususi sana jina la kwa Mpalange na umeweza kulielewa. Lakini nimeambiwa hapa, nimenongonezwa kwamba kuna kitu cha pekee kabisa ambacho ukiachana na mboga mboga pia kinapatikana hapa Buza. Unaweza kutuelezea Bwana Ali kidogo?
Ni kisima cha Mpalange pekee.
Kisima cha Mpalange.
Kwa sababu kina maajabu, yanatoka maji katika mazingira ambayo huwezi kuyaelewa kwamba maji yanatokea wapi.
Bwana, umesikia hiyo? Kuna kisima cha ajabu ambacho yani hakikauki maji, si ndio?
Maji hayakauki.
Bwana, mambo haya tuliyasikiaga Bagamoyo, Nenda kutembelea tembelea kule, utaambiwa kwamba kuna kisima ambacho hakikauki. Kumbe Buza kwa Mparange kipo bwana.
Na ndio kichobeba umaarufu zaidi wa kuwa kwa Mparange, tofauti na watu jinsi
Maji hayakauki kiangazi sio, na maji ni ya baridi.
tofauti na watu jinsi wanavyodhania. Maji ya baridi vibaya mno, yana ladha kama zote.
Tutakuonesha mtazamaji, uzuri tuko hapa na kazi ya Tumaini TV kuhakikisha kwamba tunakupa kile kitu roho inapenda. Sasa kabla sijawaacha na tukwenda kukiona kile kisima, walau kwa ufupi tumefika hapa na nyie ni wa maeneo, wakazi wa maeneo haya, walau mtupe changamoto mbili tatu. Jambo Rafiki, sisi tunamsalimia kila mtu ni rafiki yetu, na hii ni sauti ya mtaa. Hebu pazeni sauti kwa yale changamoto baadhi ambazo zinawasibu maeneo haya. Haja zisikie usielewe habari za usajili wa Yanga hapa. Elezea changamoto za hapa.
Changamoto za hapa ziko nyingi nyingi kwa miundombinu. Sasa hivi kidogo ndo inaelekea, sio kama imekamilika, inaelekea kukamilika. Lakini hapo mwanzo, ndugu yangu, hata gari yako isingefika. Kama ungekuwa na nafasi, ungeliona daraja ambalo wakazi ambao wanatoka mjini kwenye shughuli zao na wanahitaji kwenda Kilungule au uko Saku, ilikuwa watu wanavuka nguo wanaweka kichwani au wanabebwa, na kubebwa ni shilingi 1000 hapo nyuma kwenye daraja hapo hapo daraja hili. Kwa ufupi tunashukuru serikali, lakini katika maendeleo changamoto lazima zitapatikana. Maendeleo hayaji hivi hivi. Kuna wengine mpaka leo hawajui hatima ya nyumba zao au familia yao, na wana hoja kwa sababu mradi umewakuta na mpaka leo nyumba zao zimefukiwa. Kama mna nafasi tutakwenda, kama mna nafasi siku nyingine, lakini wana hoja kubwa na mpaka leo hawajui malipo yao watakwenda wapi au hatima yao ni kitu gani. Changamoto ziko nyingi, umeme, changamoto za umeme zipo, maji, ukisikia kisima cha Mparange ndio tumaini kubwa la wakazi wa hapa.
Kwa hiyo bila unataka kuniambia kwamba miundombinu ya labda ya DAWASCO mabomba bado hayajafika kwa Mparange?
Mabomba kama mabomba yapo, isipokuwa hayatoi maji. Isipokuwa na watu kama wewe unaweza ukachimba kisima chako, ukaweka tenki, ukasupply watu wawili watatu wakapata maji.
Umenikumbusha kitu hapa.
Naam.
Nasikia Buza ukichimba kisima unapata maji ya baridi. Kuna ukweli katika hili?
Kuna ukweli.
Kwa hiyo huku mkondo wa bahari haujapita huko.
Bahari si tunaikuta huko mtoni. Mtoni Kijichi huko ndio kuna bahari.
Kwa hiyo unataka kuniambia hata hapa tulipo tukisema tuchimbe kabisa mpaka tunapata maji baridi?
Mto wapo huo. Mto wapo huo. Kwa hiyo hapa maji yako karibu mita 60, mita 80, 90 unapata maji safi.
Ha. E bwana, isikie hiyo Buza kwa Mparange mzee. Hiyo ni fursa. Kuna wawekezaji wanalalamika huku serikali haijaleta mabomba, lakini wewe ichukue kama fursa. Njoo uchimbe kisima, weka tenki, anza kuwasambazia watu majumbani. Mchongo huo nimekupa kupitia Jambo Rafiki. Changamoto nyingine.
Changamoto za binadamu hazikosi kwa binadamu.
Ndio maana.
Changamoto zipo, ila tunakomaa nazo mzee. Kwa sababu unajua kila siku za Mungu tukianza kulalamika tu kwamba bwana hivi kwepo hivi kwepo hivi, hamna mtu ambaye asiona. Kila mtu anaona kwamba kwa maisha tuliyokuwa nayo sasa hivi si maisha rafiki. Kwa hiyo sasa tusilalamike mpaka mtu mwenyewe labda watu wenyewe akajisikia vibaya watu wengine. Unaona bwana, ila tunakomaa nazo. Changamoto zipo, maisha ya kawaida sio kama vile kipindi kilichopita.
Au sio? Mnapambana.
Tunapambana.
Na mwanaume hutaki kulalamika lalamika sana, vingine mtu una solve tu.
Ndio maana yake.
Kwa sababu hata hivyo serikali unajua haiwezi kukutimizia wewe kila kitu.
Ndio maana yake.
Inatakiwa tuwenyewe tupambane.
Na ndio maana nakueleza kwamba changamoto zipo.
Barabara hii hapo imeshaanza kuja inaonekana.
Sawa, ya kawaida. Kwa sababu zamani tulikuwa barabara hamna.
Vingine tuendelee kuvumilia tu. Masuala ya maji DAWASCO kama bibi wewe chimba kisima ukuta tenki.
Sana tutakunywa hata maji ya Tomzinga pekee.
Uvumilivu, lakini barabara ina muda,
Ina muda gani toka ianze kujenga?
sasa hivi inafika hata miaka 2 sasa.
Miaka miwili. Ah, sio mbaya sana. Barcelona vipi?
Kama kawaida.
Harakati.
Hebu hivyo hivyo unavyoona tunavyoenda navyo.
Au sio? Hebu nipe changamoto yako moja ndugu yangu.
Hapa changamoto bwana mengi na imani ya mabwana washatatua tatua, lakini kikubwa changamoto za maisha ndo kama hivi tulivyo.
Changamoto ya maisha unamaanisha kifamilia umeoa?
Wewe kuoa tumeoa, tutakaje bila kuoa baba?
Na ile changamoto zetu
Mbona hizi changamoto waga hamzisemei za kuoa? Maana ni changamoto. Labda vijana wa hapa maeneo haya hawataki kuoa.
sasa, hata tukizungumzia kwenye ubazo wa kuoa huku
Kwa nini mnaenda kwenye zile mada ambazo ni general sana? Yaani kwamba barabara.
pia kwenye mfumo wa kuoa
Ngoja, samani ngoja kidogo. Mmeongelea barabara, umeongelea kuhusu swala la maji. Mimi maji nimelitatua hapa mwenyewe, nimefika tu hapa nimeshawapa mbinu. Watu wafike chimba kisima, vuta tenki, tunapata maji. Kwa nini tuendelee kulalamikia serikali? Hilo la kwanza. Lakini la pili, hizi changamoto ndogo ndogo mbona hatuzisemi hizi za familia hizi, vijana wa huku labda hawataki kuoa, wengi wanakula bangi nini, mbona hizi tunazikimbia kimbia? Hebu niambie.
kuoa bwana, sisi tumeoa, lakini familia zetu tunaongea nazo na njaa zetu, kutokana hamna mtu atatoka kwake kukuletea wewe pesa.
Au si?
Ina maana tunapambana na familia zetu.
Huku vijana kwa Mpalange wengi wameoa eh?
Wengi wameoa. Yaani asilimia kila
Ah, ngoja wewe umeoa mwana.
Ah, mimi bado sijaoa.
Nasemaje wengi? Sema mimi nimeoa.
sasa ngoja katika hapa sasa, katika hapa kwa mfano kama akiwepo yeye peke yake hajaoa, sisi wengine waliokuwepo hapa
Sasa unamshauri yule vijana wewe? Au mwanangu unataka kufanya uchelewe kuoa nini?
ataoa bado.
Ah, bado kidogo, bado.
Bado nini? Ah, ngoja msimsemee.
Kuna mambo ajeni kidogo. Yaani mambo yangu na mambo na mimi yake sawa ndo nioe. Kwa hiyo bado kidogo. Kama miaka miwili mitatu mbele nitafanya kitu kama hicho.
Wanawake si wapo wa kutosha?
Wapo wa kutosha.
Au unatafuta jimbo kwa Mpalange hii ama nje ya Mpalange hii?
Ah, kwa Mpalange hiyo.
Kwa Mpalange hii.
Mpalange hiyo.
Au sio? Bwana oa ili upate maarifa mengi, na nyie wazee mshawishi vijana waweze walau kuingia kwenye ndoa ili mambo yaende vizuri vizuri. Bwana mimi nawashukuru sana. Sasa tunatoka moja kwa moja hapa tunaelekea kwenye hicho kisima cha maajabu kabisa ambacho kinapatikana hapa Buza kwa Mpalange. Hii ni Tumaini TV na hii ni Jambo Rafiki, sauti ya mtaa. Mimi ni Sostenes Chuma, sauti ya wasiokuwa na sauti. Tutakuacha kutoka sasa, tutarudi tena baadaye kwa ajili ya kukonesha kisima cha maajabu. Karibu.
Jambo Rafiki.
Sauti ya Mtaa.
Buza ni amani. Huku hata panyarodi hawajawahi kuwasikia. Do do do. Kumbe mnaisemea nyie ovyo tu bwana. Yaani unaambiwa Buza haijawahi kutokea hata panyarodi wakapita huko. Kwa nini uisemee Buza kwa Mpalange vibaya? Twenzetu Alois. Jina la ukoo.
Kwa mfano kama mimi naitwa Rashid Selemani Kikwala. Sasa ukisema mikwala kwala, sasa mtu atasema huyu jamaa anakwala kwala nini?
Eh. Au sio?
Hapa ndio tumefika eneo lenyewe.
Alois. Alois Mtanga. Bwana mtazamaji wa Tumaini TV, kipindi hewani ni Jambo Rafiki, tulikuambia tunakuleta kwenye kisima cha pekee, kisima ambacho hakikauki maji msimu mzima, kinatiririsha maji, haijalishi jua, haijalishi mvua, haijalishi kiangazi, maji yanakuwa toka. Bwana sasa nani, njoo ndugu yangu Aziz Ki, hebu elezea sasa. Ha, tukae kule kabisa bwana. Mtoto anachota maji hapa.
Hiki ndio kisima chenyewe cha Mpalange.
Ndio.
Ehe, na kisima hiki ndio kilichobeba umaarufu wa mji huu. Na wakati huo kabla miundombinu ya mabomba na nini na nini, watu wote wa mji huu walikuwa wanatumia kisima hiki.
Kisima hiki. Sasa haya maji yanatoka wapi?
Maji yanatoka juu, hayatoki chini.
Juu wapi?
Shabani, sogea.
Hebu soma kidogo hapo.
Sogea kidogo.
Sikia.
Unaona maji yanavyotoka?
Mama mjumbe tunakuja, mama mjumbe.
Unaona yanakotokea maji? Ehe. Sio chini.
Okay.
Sio chini, yanatokea juu. Na mengine hayo hapo.
Yaani hiyo ni chemchemu ya mlima.
Ni chemchemi ya mlima.
Sawa sawa. Basi unaweza ukashuhudia mwenyewe, tukikwambia mambo hatubahatishi, ni kama hivyo unavyoona wana wanachukua maji hapo, wanachota maji yako clear kabisa, maji masafi ya baridi. Bwana, si anafaa kunywa hayo?
Haya ndio maji ambayo yanatumika kunywa kwa miaka yote
Watu wote wa Buza hapa wanakunywa maji hayo.
hapa sana.
Bwana, leta na mimi ngoja ninywe bwana, mimi nihakikishe bwana.
Yaani haya maji ni baridi, ni safi.
Bwana ngoja ninywe bwana, ngoja ninywe bwana. Hebu elezea hapo kidogo
Yaani hichi kisima unachokiona kuanzia miaka na miaka watu wanatumia maji ya hapa.
Ndio.
Kabla mabomba hayajafika, watu wanatumia maji haya.
Ndio. Bwana, kulithibitisha hili mimi mwenyewe naungana na watu wa Buza kwa Mpalange, na mimi nimepewa maji yanayotiririka kutoka hapa hapa chini hapa. Na mimi kidogo
Salama.
bwana hana chumvi kabisa.
Yaani issue kwamba hichi kisima kipindi cha nyuma, na ndio maana kikaitwa kisima cha kwa Mpalange cha maajabu.
Bwana.
Yaani ilikuwa mtu unafika hapa unasubiria foleni ya maji, mkigombea maji, maji yanakuwa machafu. Yaani mkigombea, yaani hichi kisima kwamba tabia mama ya hichi kisima kwamba toka enzi hizo mnasubiria maji, mnachota kwa foleni, mkigombea tu zamu, zamu yangu, zamu yangu, mnapigana, mnagombea maji, maji yanachafuka, yanakuwa meusi.
Hebu rudia hapo, rudia hapo eh? Ndio.
Sawa, yanakuwa meusi.
Sawa. Mama mjumbe, samahani mara moja mama. Njoo tuongee huko. Njoo tuongee. Njoo tuongee mama, njoo tuongee. Mpishe mama kidogo ongee. Mpishe mama mjumbe. Kwanza tupo katika eneo lako. Tuwe lazi tumekuvamia. Mpe maiki mama, mpe maiki mama mjumbe. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina maarufu Mama Kamanda, kipenda Saumu Ramadhani Masatu ndo jina langu halisia.
Saumu Ramadhani Masatu.
Sasa lakini waliozoea sana Mama Kamanda.
Mama Kamanda, wewe ndio mjumbe wa eneo hili.
Mimi ndo mjumbe wa eneo hili.
Mama mjumbe, tumeelezewa hapa hichi ni kisima cha maajabu. Wewe kama mjumbe, wastani wa watu kuja kuchota maji hapa kwa siku ukoje?
Kwa kweli watu ndio yani sehemu zote hizi. Sio eneo lote au kitongoji chote kwa kweli wanategemea maji.
Wote wanachukua maji hapa.
Ni maji matamu. Lakini hayo mengine huko ni maji yana chumvi. Lakini haya hayana chumvi, hata wenyewe mmekunywa mmeyaona ni maji mazuri.
Ndio.
Kutoka Tandika, wengine wanatoka mpaka Mbezi wanakuja kuchota.
Ndio.
Wanakuambia kuwa maji wengine wanaenda kuoshea watu, wengine wanaombea dua.
Hebu watu wanafanya wanaoshea.
Wanaenda kuoshea watu, kutoa manuksi nini, maana kisima kama wanasema cha maajabu.
Kwa hiyo maji yanatoa nuksi nayo pia. Bwana, isikie hiyo.
Yanatoa nuksi au na matatizo. Kama una matatizo unakuta unaomba, unaomba au matatizo yako yanaisha.
Aloisi, baada ya hapa ukimaliza kuchota kamera uje uoge ndugu yangu, maana najua una magundu fulani machache machache. Mjumbe anakuambia maji haya ukioga magundu yanaisha. Au tuchote tuende nayo ofisini. Anyway, mama mjumbe, kuna watu washakutokea hapa kusema labda wanaboresha, kwa sababu sasa nimeona yani ni mambo ya kiasili asili. Kuna watu wengine wanaamini labda mambo ya science kidogo, anaamini kwamba maji haya sio salama. Je, serikali ishaye kuja kusema labda inataka kupaboresha eneo hili ukiwa kama kiongozi wa hapa?
Vizuri sana. Washakuja Dawasco.
Ndio.
Baada ya kuja Dawasco na waziri wa maji. Kuja wameangalia maji, wakachukua wakapima kwa ni maji mazuri. Wakaja tutakuja. Lakini sasa wakati huo bado muda sana hawajaja mpaka leo.
Aha.
Lakini walikuja wakapima wakasema mazuri. Na kweli hazuru mtu, sije kusikia mtu labda kazurika akapata kipindupindu au kaharisha. Hapana, utatumia wote maji haya kunywa, kuoga.
Mna kama mjumbe wa eneo hili mnayatunzaje hichi chanzo cha maji ili kuendelea kuhakikisha kwamba kinawanufaisha wananchi wa hapa koje?
Utunza labda ni kama usafi unaoona hapa tumefagia, kila siku tunafagia, majani yakiota tunapunguza kama hivi, hatung'oi yote, tunapunguza kidogo kidogo.
Anayehusika na kufanya hilo zoezi ni nani?
Ni mimi mjumbe nahamasisha tu wananchi wa hapa kwa jamani, labda siku fulani mama fulani mama fulani fagia. Siku fulani siku mama fulani mama fulani fagia. Na tunashazoeana wenyewe. Mtu akipita siku yake.
Na hakuna kutozwa hela yoyote.
Hapana, mtu atozea maji tunateka bure kwa kusema hamna alotoza hela hata siku moja.
Bwana, watu wa Buza kwa Mparange wana upendo wa hali ya juu. Dar es Salaam nimekaa miaka mingi, lakini mimi ninavyojua ukitaka kunywa maji baridi na matamu na mazuri yaliyotulia kama ni lazima utoe hela. Huku Buza kwa Mparange maisha ni rahisi kabisa. Unaambiwa maji hapa mnapangana tu siku fulani njoo tufanye usafi, maji yanatiririka, unaambiwa masaa 24 na siku 365, yani mwaka mzima haya kauki. Buza kwa Mparange nimepapenda bure. Nini cha ziada cha kukizia mama?
Na wanaita sia ziada ninachosema, kuna watu kwa kweli wananikera.
Ndio.
Hasa wasanii wetu. Unakuta jina la Mpalange ni jina la mwenyewe, mwenyewe alikuwa anaitwa Mzee Mpalange, alishafariki lakini ndio maana kisima cha Mpalange. Sasa watu wengine wanakuza vibaya sivyo. Na sisi wengine tushakuwa watu wazima, tuna ume tumeolewa, sisi tuna watoto wetu wakubwa kama hivi. Sasa mtu anakaa huko ukisema labda umepanda gari naenda kwa uenda wapi? Naenda kwa Mpalange. Mtu anacheka sasa, kama unaenda kwa Mpalange, naenda kwa Mpalange unakwenda. Sasa wana maisha maneno sio. Kwa kweli naomba hiyo tabia yani wafute.
Hebu waseme huku naangalia ile kamera ile pale.
Waone kama vile Mpalange ni kama Mbagala, kama Sinza, kama labda Mbezi, labda kama Tandika. Wasichukue majina ya kiuni jamaa, tuna familia, kuna dini tu, kumetawala dini kwa kusema kweli. Hakuna mambo ya kinyama ovyo ovyo. Ni watu wakarimu tu wa Mpalange, hawana shida kwa kusema. Sasa tuseme majina machafu si vizuri, inatuuma. Kama sisi kina mama inatuuma. Sasa tuna watoto kama hivi tunajifunza nini? Ndio kama vijiji vingine. Mimi mwenyewe ni msanii. Siku hiyo nimeshika mic kama ni MC. Natangaza niko Mbagala pale Rangi Tatu.
Hebu tupe raza ya UMC kidogo tutaamini unajipaisha hapo, ni jambo rafiki. Tupe raza ndo unauza mama mjumbe hapo. Tangaza hapo, hebu fungua shughuli, fungua shughuli.
Mimi naitwa MC.
Wakaribisha watu wote waje kwenye kisima cha Mpalange, ndo leo tumekuja kufanya show hapa. Alafu sema unaangalia Tumaini TV.
Asalamu alaikum mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaitwa MC Mama Kamanda Shelawadi wa Miwanja, napatikana maeneo ya Buza kwa Mparange. Karibuni sana ndugu wapenzi, kwa kweli nimewakubali, nimewapenda. Kama una shughuli yako nione Mama Kamanda, nitakusherehekea shughuli yako na itapendeza. Ukinipenda bendi yangu kila siku ya Jumamosi napiga bendi Buguruni, karibu jione mambo ya vidole juu.
Asante sana mjumbe na mama almaarufu Mama Kamanda, MC Kamanda.
Mama Kamanda Shelawadi wa Miwanja.
Ah, Shilawadu?
Wa Miwanja. Na mimi ndo natibu wale wa Mbeya. Na dokta pia wa Mbeya. Na watibu wa Mbeya na pia ni dokta. Na pia mafunzo nao.
Wewe unafikiri kwa nini watu wengi wanapenda kusema umbea?
Basi tu binadamu washazoea kufanya mambo yako mazuri, mtu anakukalia kikao kwenye mwembe, kazi atafuti, anaanza kukutafutia mabaya. Utakuta kama mimi ndo nawatibu wale, naweza kuwatibu.
Ha. Dawa yake ni nini?
Kama mtu ana shida kutaka kuja kutibu umbea, aje kwangu mimi nitamfunza umbea.
Mimi hapa na shida kidogo.
Basi uje mimi nitakutibia, yaani umbea nitakutibia.
Wapi sasa ofisi yako inapatikana?
Ofisi yangu hapa kwangu.
Hapo ndani. Nakuja na nini?
Ndani yaani wewe chakuja hakuna. Unakuja mwenyewe kama ulivyo. Mwenyewe kama ulivyo na nani basi na picha yangu ya kamera imeniazimu hapa. Ningekuonesha kidogo ungeona raha. Wengi na watibu.
Asante sana, asante sana mama mjumbe. Bwana, hiyo ni tuko Buza kwa Mparange kwenye kisima cha maajabu kabisa, kisima ambacho mmesikia. Bwana, huku naye maji yanatoka huko. Ngoja ninawe hapa. Bwana, mmesikia ni kisima cha aina yake kabisa. Masharti ni kwamba mimi nimevunja masharti, uruhusiwi hapa kuingia na viatu. Ila kulingana tuna rekodi tu na kukufikishia mtazamaji wewe unapata kile kitu wewe unapenda, basi sina budi. Kwa hiyo kama unavyoona maisha yanaendelea. Maisha yanaendelea, watu wapo kwenye majukumu yao ya kila siku na hapo wanachota maji kwa ajili ya kusaidia katika mahitaji mbalimbali. Bwana, hii ndio Buza kwa Mparange. Bila shaka utakuwa umepata kitu cha tofauti kutoka hapa Buza kwa Mparange. Mimi ni Sostenes Chuma, sauti ya wasiokuwa na sauti, na hii ni Jambo Rafiki.
Jambo Rafiki.
Sauti ya Mtaa.
Hiki kisima msikione hivi. Kilianzia kule. Kilianzia kule kwenye mti. Kikaja tena kaja mpaka hapa. Kimeenda ndo kimekuja hapa. Lakini kina matokeo kina mama. Tangu nilipoanza kuingia hapa karibu nina miaka karibu 18. Lakini kina kama hapa sasa hivi.
Kinama. Yaani kinama unaweza kukuta leo kiko hapa, kesho kinachukua.
Kama hiki unaona hiki kimechimba. Hapo kinajitafuta. Sema unakuta siku nyingine unaenda ukaja ndani ya miezi 6 unakuta maji.
Aha, kwa ndio maana unapoona haya mabomba matatu ina maana yalishaanzaga huku.
Yalishatokea
Kwa hiyo huku yanakuja yanaisha, yanakuja yanahamia huku.
unaenda
Bwana, unaona maajabu hayo.
unaona kama unaanza kuchimba, unaona?
Kwa hiyo hapa hii
Au ukishangaa miezi miwili ukija mbele unakuta haya mabomba sasa yamekuja.
kwa cha pale unakuta kinakufa pale au kuna chanzo kimoja ambacho hakifi.
Maji inabaki ile kile cha zigo.
Aha.
Pia kuna wengine unakuta huyo nyoka unakuta anakaa
Nini hebu ngoja tumalize kwanza maji, sifa nyingine kingine kitu cha ziada kingine kinachopatikana hapa cha kuweka upekee wa eneo hili.
cha ziada unakuta ya upekee ni namna unakuta watu wengi kama madokta wichi, wanaita dokta wichi.
Waganga wa kienyeji.
Mtu anakuja akija, mama mjumbe, samahani na shida mimi nataka maji hapa, naambia labda nini, anambia labda ya kunywa, mbona kindoo kidogo, kanakuja na kidumu kisha lipa. Anasema hapana, kuna dua dua ninasomea dua huko. Sasa naambia chukua sadaka, pia hamna sadaka, kwa chukua maji tu uende, labda kama unataka sadaka choma tu uje uondoke. Basi mimi anachoma uji wake, kishamaliza mwingine anakuja na mtama anamwagia, anateka maji yake anaondoka. Na kuna siku alikuja watu majiko safi kuja kutangaza biashara yangu. Walipokuja hapa wakaja mmoja, dada mmoja akaja akawa anaumwa tumbo, aliandikiwa operation. Sasa kuwa na uvimbe tumboni. Basi kwa akamwambia maji ya kunywa, Mungu atakusaidia. Akaja kweli kunywa, akaomba. Kaka kama ndani ya miezi 6 anakuja pia, mama mjumbe, nimekuja tangu nini wale maji, nimeenda sasa naambia uvimbe sina. Kwa kweli nashukuru na sijatumia dawa yoyote tangu nilipokuja nikanywa siku zile, ndani ugonjwa sina. Kama basi ndio maana naambia hiki kisima kinasaidia, ndio tunaamini.
Haya mama mjumbe, kuna tetesi zinasema kwamba katika hichi kisima kuna mdudu kidogo waga anapatikana. Hebu unaweza ukatuelezea kidogo?
Hata hivyo umesikia unakuta kuanzia asubuhi. Kama hivi
Wapi?
kwenye nyumba nyoka pale nyoka mweusi kutoka pale mweusi akitoka
Nyoka mweusi. Nyoka mweusi kwenye kile pale chanzo.
pale pale anakaa pale nyoka pale kubwa kidogo kama hivi kidogo.
Ni mkubwa ama ni mdogo?
Kutoka pale anakuja hapa kama nikamwacha saa nyingine tunakuwa kaivingisha hapo kichwa kinakuja. Lakini nakuta anateka maji na kwa hiyo nyoka hajavimba.
Yupo toka muda gani?
Miaka mingi tu yupo, wapo miaka mingi, sema wanazaliana miaka mingi wapo.
Wako maeneo haya haya sasa hivi tu wametoka.
Hapo sasa hivi tu waone kama jua kali, lakini miaka yote tunawapa kama zamani. Wapo lakini hawang'ati
Hilo umenishtua. Haya jamani, mmesikia hiyo mambo.
Umesikia mtazamaji wa Jambo Rafiki, sauti ya mtaa, huyo ni mama mjumbe mama kamanda akiweza kuelezea upekee. Mmesikia bwana, pamoja na vyote, ila unaambiwa bwana kuna nyoka waga yupo, ila yeye hana shida na mtu, anaonekana asubuhi, muda mwingine anakaa pale kwenye kile chanzo, ila asubuhi na jioni.
Asubuhi na jioni.
Ndio upekee wa Buza kwa Mpalange. Ni hayo tu kwa sasa.
Jambo Rafiki.
Sauti ya mtaa.
Oya, kwa Mpalange watu wanaendelea na kazi zao, huku wanapata laza. Yope. Asante. Bwana, mara moja basi tuongee kidogo, kama tuseme kidogo. Betelea kumbe leo bete. Bwana vipi wazee? Alipunguziki. Bwana sema mara moja. Bwana wazee inakuwaje?
Safi.
Kama kawa. Hii ni Jambo Rafiki, sauti ya mtaa, na leo tumewatembelea maeneo ya Buza huku kuweza kuona. Nimekutana na maswaiba zangu hapo katika harakati za kila siku kutafuta tonge lao, wanajituma kweli kweli. Bwana, nyie ni wakazi wa eneo hili ama mmekuja tu kwa ajili ya kazi?
Aisee, mimi ni mkazi wa maeneo haya kwa muda mrefu.
Mkazi wa maeneo muda mrefu. Haya, tumekuja hapa tumeelezewa kuhusu hichi kisima. Unakizungumziaje? Unaitwa nani kwa jina lako bro?
Mimi naitwa Selemani, ni mkazi wa huku Buza kwa Mpalange. Hapo hicho kisima jinsi ya kukizungumzia, kwa sababu mimi toka nimehamia hapa nimekikuta hicho kisima kikiwa kinaendelea kama kinavyoendelea sasa, kwa sababu maji tunayapata kwa matumizi yetu ya kila siku. Hivyo hapo.
Hata hapa maji mnayotumia mnaojengea yametoka hapo hapo kisima.
Ni kweli. Tumeyapata hapo kisimani kwa Mpalange.
Taarifa gani ambayo ulishawahi kuisikia ya kipekee kabisa kwenye kile kisima?
Labda ya kuhusiana na vipi labda?
Kitu ambacho kuna kitu nasikia kinaonekana onekanaga pale, hujawahi kusikia sikia hizo story?
Yani kwamba ni mazingira labda ya kimila na desturi labda. Hiyo ndio kusikia kwamba kunaonekana kama hichi kisima kuna kitu ambacho kinasemekana kama ni mzimu fulani hivi. Lakini mimi bahati hiyo sikuwahi kuipata kukiona hicho.
Au sio? Au sio? Tunashukuru sana.
Bana.
Bwana, hii ni chumba cha kupanga ama nani?
Hii ni house tu nyumbani.
Unarekebisha. Na wewe mwenyewe ni mkazi wa hapa. Unarekebisha mwenyewe. Mwanangu wewe, mwanangu ulishindwa kugawa riziki kwa wanao ukaona wewe mwenyewe na wewe imekaaje?
Yote kwa sababu kutokana na hali yangu ya kiuchumi nilipokuwa na familia yangu nimekuta maji.
Kwa hiyo unakarabati geto lako mwenyewe.
Kwa baba kapambana kajenga hivi na mimi inabidi niboreshe nikae vizuri kwa sababu nimependa kupendeza.
Au sio? Hata mchumba akiingia anakuta geto liko vizuri.
Hao ni maswaiba zangu nimewachukua mmoja wa riziki na maana nimewapatia hao jamaa zangu.
Au sio? Ili tushambulie jukwaa pasta.
Ili tushambulie tufanye shughuli nyingine.
Bwana, nashukuru sana. Bro, unaitwa nani kwa mwanangu? Bro. Unaitwa nani ndugu yangu? Unaitwa nani jina lako?
Madevu
Sema fundi maneno. Jitu pele. Au sio?
kama kawa.
Kwa nini jitu pele?
Kwa sababu mimi jina kwa sababu mimi mkorofi mkorofi.
Hey? Sasa kamera zetu hizi zitakuwaje sasa? Au amani ipo?
Hapa amani, ndio mazingira tu mwanangu. Unajua majina ya mtaani tu hayo.
Au sio? Au sio?
Ya.
Oya, jitu pele pamoja sana mwanangu.
Haina noma.
Haina noma, endeleeni na kazi. Bana, ngoja ni ngoja wewe play Yope basi tuendelee ni wage na Yope.
Au sio?
Au naona unapenda sana Yope.
Bana, ni changamoto. Unajua kazi na dawa.
Bwana play basi Yope. Oya. Nani alikuwa na play yule? Sawa. Twende fundi, twende mama mama mama. Ha, aga aga aga. Aya. Oya, kazi na dawa. Oya, huku Buza kwa Mpalange kazi na dawa. Yope mapesa yope. Oya wanangu, asanteni bwana. Haina noma, mimi endelea na majukumu mengine. Mzima kabisa, mnaendeleaje? Unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Rama.
Mama Rama, hongera sana. Mama Rama bwana, sisi ni Jambo Rafiki sauti ya mtaa. Tunatembelea mtaa wenu kuweza kujua upekee wa eneo hili na tumeelezwa hapo kisima ambacho kinapatikana. Mama Rama, je, kuna changamoto zote ambazo zishawahi kutokea kwenye kisima hapo, unaweza ukatuelezea kidogo?
Hapana, hamna changamoto. Tunashukuru tu, maji masafi mazuri, miaka mingi tunategemea hayo hayo.
Ndio. Mama Rama, mnayachemsha ama mnakunywa tu kama yalivyo?
Hatuchemshi, tunakunywa tu kama yalivyo.
Mama Rama.
Kwa kweli hayana shida, yako safi vizuri kabisa.
Mama Rama.
Kweli haki ya Mungu,
Unajua watu kwenye TV wanakuona.
wananiona, hatuchemshi,
Kwa hiyo maji ya kisima kile cha Buza hapa kwa Mpalange, unataka kuniambia yale maji mbali tu nakuta ukauka, lakini pia hamchemshi, mnakunywa kama yalivyo.
tunakunywa kama yalivyo, hatuchemshi.
Se?
Na hamjawahi kupata changamoto kusikia mtoto anaumwa tumbo wala na
Hamna mtu aliyeumwa wala changamoto yoyote ile. Wote tuko safi. Kwa sababu mimi tangia nije hapa na miaka 20 na natumia maji haya huku.
miaka 20 na umeolewa huku huku. Hii nimeipenda. Hamjawahi kutokea kina mama mnagombaniana ndoo pale maji nini siku hizo?
Hapana. Hapana, tunachota kwa utaratibu. Aliyetangulia ndio anachota na kuwatangulia.
Anachota Mama Rama, kuna usemi unasema kwamba pale waga kuna baadhi ya mdudu mmoja hivi waga anapatikana pale. Hii imekaaje Mama Rama?
Hapana, sijawahi kumuona.
Wewe hujawahi kumuona. Kwa hizo ni story. Wewe unachota maji kila siku.
Nachota maji kila siku. Wadudu wapo, lakini wapo wa kawaida. Hawazuru kama mfano wa kenge, kenge wale wadogo.
Pale kengine wanapatikana.
Wanapatikana pale.
Ila hawana time na mtu yoyote.
Hawazuru mtu, hata ukimkuta pale yeye anasogea.
Hata huku kwa watoto wenu huku hawajawahi kuja labda kwa
Hajawahi kuzuru mtu hata kama akipita hapa. Hamzuru mtu.
Mama Rama, nikushukuru sana.
Nashukuru.
Asante sana. Hebu mtumie salamu mmeo ambaye yuko kazini. Hii ni Jambo Rafiki.
Nashukuru sana. Napenda kumtumia salamu mume wangu Baba Lama, ama kwa jina Siraji Yusufu, popote pale alipo.
Yuko wapi?
Yuko hapa hapa, katoka tu kidogo.
Yaani katoka yuko maeneo haya haya.
Yeah, yuko maeneo haya.
Mwambie basi unampenda sana.
Nampenda sana.
Wacha wewe. Haya, asante sana Mama Rama.
Haya.
Haya, asante sana. Haya, huyo ni Mama Rama.